بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-istiqamatu ala ta'ati ba'da Ramadhana, kuwa na msimamo juu ya kufanya ibada baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, khairu maktasaba al-insanu amalun salihun yurdi bihi rabbah, katika mambo ya kheri ambayo anayoyafanya mwanadamu ni kuyatenda matendo yaliyokuwa mema, matendo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, matendo ambayo yanamridhisha Mola wake mlezi, wayas'adu bihi fi dunyah, na kuweza kupata maisha mazuri kwa kupitia kuyafanya matendo mema hayo, wayafuzu bihi fi ahwaliha au fi ahwalihi kulliha, na kuweza kufaulu katika hali zake zote ambazo kwamba alizokuwa nazo. Wayanalu bihi darajata alaliyata fil akhirah, na ili aweze kupata daraja za juu katika mambo ya akhirah. Fa idha yassarahu Allahu lilabdi alibada, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomfanyia wepesi mja wake katika mambo ya ibada, wamanna alayhi bil ikhlas fil amal, na vile vile akaweza kumpa neema ya ikhlas katika matendo ambayo kwamba anayoyafanya. Wawafakahu Allahu littibai alhuda nabawi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuwezesha katika kufata muongozo ambao kwamba ni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watamasuki bisunnati, na akaweza kushikamana na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fakad akramahu Allahu a'zama karamatin, hakika Mwenyezi Mungu mtu huyo ameweza kumkirimu Kumkirimu ambako ni kukubwa zaidi. Wa a'tahu afdal almatalibi, na vile vile amekwenda kumpa matakwa yaliyokuwa mema zaidi kuliko mambo mengine katika ulimwengu huu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qasama bainakum akhlaqakum, amegawanya baina yenu tabia zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwanadamu ambaye yupo katika mgongo wa ardhi hii, Allah jalla fi ula amekwenda kumpa tabia za kipekee yake, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qasama bainakum akhlaqakum, amegawanya baina yenu tabia zenu, kama qasama bainakum arzaqakum, kama alivyogawanya baina yenu riziki zenu. Na ndiyo maana ukiangalia leo katika ulimwengu huu unaweza kumkuta mwanadamu ambaye yuko na tabia za punda, vile vile unavyomuona punda alivyo, ya kwamba amezoea, hawezi kufanya jambo mpaka asukumwe, hawezi kufanya jambo mpaka asimamiwe, hawezi kufanya jambo mpaka achukuliwe kwa nguvu, ndiyo anakwenda kulifanya jambo kama lile. Kuna wengine wana tabia za ng'ombe, kuna wengine wana tabia za nyoka, kuna wengine wana tabia za vinyonga. Kinyonga ni yule mdudu ambaye anapoingia kwenye majani ya rangi fulani, na yeye huwa anabadilika kulingana na hali ya rangi ya majani kama ile. Yaani mwanadamu huyu anapokuwa na wewe anaonyesha ya kwamba yuko na hali fulani kwako, lakini mnapotengana, anapokuwa na mwingine anaonyesha tabia na hali fulani ambayo kwamba yupo nayo kwake. Hii yote inamaanisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kugawanya tabia kwa viumbe vyake. Kila mmoja yuko na tabia yake kwenye mgongo wa ardhi hii, kama alivyogawanya Mwenyezi Mungu riziki kwa viumbe vyake. Wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, na hakika ya Mwenyezi Mungu anampa mtu dunia yule anayempenda na yule asiyempenda. Allah jalla fi ula anampa dunia mtu katika ulimwengu huu, maana yake anampa maisha yaliyokuwa mazuri, anampa mali, anampa kila aina ya kitu anachokitaka, yule anayempenda na yule asiyempenda. Na ndio maana unaweza kuona katika Waislamu kuna wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mali ya kutosha. Haimaanishi ya kwamba Allah jalla fi ula kuwapa wale wengine mali ya kutosha akawanyima hawa wengine, asiwape mali akawapa ufukara, ya kwamba Allah hawapendi. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyafanya kwa hikma yake, na kama lau yule aliyepewa mali anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wangapi wasiokuwa Waislamu leo ni milionea, ni mabilionea na wanamuasi Allah kila siku, lakini kuna mtu ambaye hatoki kwenye nyumba ya Allah. Allah amempa ufukara, amempa na umasikini, anapata shida kwenye kutafuta riziki yake. Je, ina maana huyu Allah hampendi? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda, bali hii dunia humpa ampendaye na yule ambaye asiyempenda. Na ndiyo maana ukamuona kafiri yupo na mali nyingi, wewe Muislamu hauna mali hiyo. Kwa hiyo sio kipimo kwamba yule kafiri anapendwa na Allah na wewe ambaye ni muumini uliyenyimwa mali umekasirikiwa na Allah, haupendwi na Allah. Wala yu'ti al-imana illa man ahabba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi mja wake kiumbe chake Jambo la kumwamini yeye, isipokuwa anampa yule anayempenda. Hii inamaanisha ya kwamba ikiwa wewe unayafanya yale ya kiimani, ikiwa wewe unafanya mambo ya ibada, ikiwa wewe unafanya mambo ya khairat, tambua Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua na amekupenda, ndiyo maana amekupa imani ya kuyafanya hayo mambo yaliyokuwa mazuri. Rawahu al-Baihaqi, hadithi imepokewa na al-Baihaqi fi al-Qada'i wal-Qadar, katika kitabu ambacho kinaitwa Al-Qada'u wal-Qadar, ukurasa 367. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 2714. Wa ala al-abdi, na ni juu ya huyu mwanadamu, an yaquma bishukri takrimi llahi lahu bitaa, aweze kusimama kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkirimu yeye, kwa kumpa jambo la kuweza kumfanyia Allah ibada. Sio kila Muislamu ana uwezo wa kufanya ibada, ikhwatal iman. Angalia, tulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, msikiti alikuwa hautoshi huu msikiti unatarajiwa watu wauongeze ili waumini waendelee kuwepo ndani ya msikiti. Lakini jiulizeni, wako wapi wale Waislamu wa Ramadhan ambao waliokuwa wakishindana kwenye swafu za mbele? Wako wapi wale ambao ni Waislamu wa Ramadhan walikuwa wakijaza misikiti? Wako wapi wale watu wa Ramadhan walikuwa wakisoma Qur'an, wakileta adhkar, wakileta dua mbalimbali ndani ya nyumba za Allah jalla fi'ula? Aina hum ya jamaa? Aina dhahabu? Wapi wamekwenda? Hii inaonyesha ya kwamba yule ambaye atasimama kwenye ibada baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan ajue amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikiwa umechaguliwa na Allah jalla fi'ula juu ya kuendelea na ibada baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan, mimi na wewe tunatakiwa turudishe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala bidawami listiqamati, kwa kuweza Allah kutuwezesha kuweza kuwa na msimamo baada ya mwezi wa Ramadhan. Faman dama ala listiqamati, yule ambaye atadumu juu ya msimamo wa ibada, faza bil khairat, amefaulu kwa mambo mazuri mbalimbali na kheri mbalimbali. Wanaja min almahaliki, na ameokoka kutokamana na maangamivu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao kwamba waliosema Mola wetu mlezi ni Allah jalla fi ula, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo baada ya kuamini na kuyasema hao au kuyasema maneno kama hayo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah anasema wasiwe na hofu juu yao, wasiwe na uoga juu yao, baada ya kumkubali Allah, baada ya kumwamini Allah na kuwa na msimamo kwa Allah, wasiwe na hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala wasiwe na huzuni katika hilo. Ndugu yangu katika imani, wewe Allah subhanahu wa ta'ala na mimi ametuwezesha, ametuwafikisha kuendelea na ibada baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Wale ambao kwamba waliobaki nje ya nyumba za Allah wasikutie hofu wala wasikutie huzuni. Kwa nini sisi twaendelea na ibada, wao wameikimbia ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Fahamu ya kwamba Allah amekuchagua wewe uendelee na ibada. Allah amekutakia kheri, Allah amekutakia wewe ufaulu. Wale ambao wako nje, Allah jalla fi ula hakuwachagua, bali kanichagua mimi na wewe. Jambo hili rudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah anatuambia haya maneno yake, innal ladhina qalu rabbuna Allah, Hakika wale ambao kwamba waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Usiseme mimi Allah ndiye Mola wangu, kama baadhi ya Waislamu leo ukimuuliza man rabbuka, anakwambia Allah, Mola wangu mlezi ni Allah jalla fi'ula, lakini hana msimamo katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kulijua hilo, muangalie, je, anafanya ibada, anafanya mambo ya kheri kuonyesha ya kwamba yeye kamwamini Allah na yupo na msimamo juu ya Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo Allah jalla fi'ula anasema thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wasiwe na hofu juu yao na wala wasiwe na huzuni juu yao. Hii ni Suratul Ahqaf aya nambari 13. Wa an Sufyan ibn Abdullah qal, kutoka kwa Sufyani mtoto wa Abdullah amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema kumwambia mtume wa Allah, qul li fil islami au qul li fil islami, niambie mimi ya Rasulallah katika huu Uislamu, qawlan, neno, la asalu anhu ahadan ghayraka, ambalo siwezi kumuuliza mtu yoyote kinyume na wewe mtume wa Allah. Huyu ni sahaba amekwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu niambie maneno katika Uislamu, maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa na faida kwangu mimi, maneno ambayo yatakuwa na kheri kwangu mimi, maneno ambayo siwezi kumuuliza mwanadamu yoyote akaweza kuniambia maneno hayo kinyume na wewe mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, mtume akasema kumwambia sahaba wake, kul, sema sahaba wangu, amantu billah, nimemwamini Allah jalla fi ula, thumma istaqim, baada ya kumwamini Allah jalla fi ula, kuwa na msimamo katika kumwamini Allah jalla fi ula. Na huu msimamo ndio umekosekana kwa baadhi ya Waislamu. Huu msimamo umekosekana kwa baadhi ya Waislamu. Hawana msimamo juu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukitoka hapa ukisema unazunguka kwenye mji huu, utakuta wale Waislamu wa Ramadhan waliokuwa wakiujaza huu msikiti ndio wamekaa bezi na maskani. Ukiwauliza, mbona mko hapa? Mbona hamuendi kwenye nyumba ya Allah? Kwani hamkusikia mwito wa Allah, hayya ala salah, hayya ala alfalah? Maneno wanayoyasema, tuombeeni kwa Allah, Allah atufanyie wepesi tufike kwenye nyumba zake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani wakati ule wa Ramadhan mlipokuwa mnakuja wenyewe kwa khiari yenu, mulikuwa muna nini? Na sasa baada ya Ramadhani mpaka mlazimishwa kuingia kwenye nyumba za Allah, muko na nini? Haya ni matatizo makubwa ambayo tupo nayo Waislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake, kul, sema sahaba wangu, amantu billah, nimemwamini Allah, thumma staqim, kisha uwe na msimamo juu ya kumwamini Allah. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 38. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4395. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wal hasanatu allati yukrimu Allahu biha man yasha'u min ibadihi, na yale mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakirimu waja wake, anawakirimu viumbe vyake, la budda min almuhafadhati alaiha, hakuna budi lazima mtu ayahifadhi yale mema yake, yale mazuri ambayo tunayoyafanya, yale ya ibada ambayo tunayoyafanya, ambayo tumekirimiwa na Allah. Allah akatupa nguvu na uwezo wa kuyafanya yale mazuri na mema, tunatakiwa tuyalinde, tunatakiwa tuyahifadhi. Zile swala zako ambazo ni tano unaziswali kwa siku, watakiwa uzilinde na uzihifadhi.
Ile saumu yako ambayo kwamba unayoifunga katika Ramadhan ama unaifunga katika mambo ambayo kwamba ni ya sunna, vile vile unatakiwa saumu ile uweze kuilinda. Sio kwamba eti Ramadhani imemalizika wewe na mimi tunarudi mahala tulikotoka. Haya ni mambo ambayo kwamba ndugu zangu katika imani yatakuwa yanatuletea shida amama Allah, yatakuwa yanakwenda kutuweka pabaya amama Allah. Kwa sababu gani? Tumekosa msimamo juu ya kufanya ibada mbele ya Allah. We angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, msimamo aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibada alizokuwa akizifanya mpaka miguu yake inavimba. Mke wake anamuuliza ambaye ni Aisha radhiallahu anha, ya Rasulallah, kwa nini unafanya hivi wakati umesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Kwa nini unajitesa nafsi yako? Mtume anamwambia nini? Afala akunu abdan shakura, je, nisiwe mja ambaye narudisha shukurani kwa Allah? Kama leo najua wazi nimesamehewa dhambi zangu, je, hata Mwenyezi Mungu nsimshukuru? Mimi na wewe hatuna uhakika wa kusamehewa madhambi tunayoyafanya, wala sifa ya kumshukuru Allah wala hatuna. Na Mtume hali aliyokuwa nayo, anasimama usiku mzima, ya ayuhal muzammil, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qumi laila illa qalila, Muhammad simama usiku isipokuwa sehemu chache ndiyo upumzike. Anasimama Mtume anasali, lakini mbali na hivyo Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia nini? Fastaqim kama umirt. Muhammad, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Yani msimamo aliyokuwa nao, lakini Allah anamwambia fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah. Huu ndio msimamo wa Mtume, na Allah anamwambia azidi kuwa na msimamo. Haya, mimi na wewe ambao hatuna misimamo kwenye ibada, tunaswali tunavyotaka sisi. Leo kuna Waislamu wa Ijumaa mpaka Ijumaa. Ijumaa akisikia adhana yeye ndo wa kwanza msikitini, lakini baada salati aljumaa la tajiduhu fi salati alasr, wala huwezi kumpata katika sala ya alasiri. Muulize, aina kunta ya akhi, ulikuwa wapi ndugu yangu? Ataanza kuambia shekhe, bwana wallahi shughuli nyingi shekhe, kazi nyingi shekhe, wallahi. Yani Mwenyezi Mungu unampangia wakati wa kumwabudu, wakati Allah yeye ndo kakupangia wakati wa kumwabudu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mimi na wewe, yale matendo mema ambayo tunayoyafanya tunatakiwa tuyalinde na tuyahifadhi, tusiweze kuyaharibu matendo mema kama yale. Ndiyo hapa anasema ikhwata al-iman walhasanatu allati yukrimu Allahu biha man yasha, na yale mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu humkirimu anayemtaka katika viumbe vyake, yani min ibadi, la budda min almuhafadhati, hakuna budi lazima tuyahifadhi, alaiha, juu ya hayo mambo mema, bilibtiadi amma yubtiluha min almaasi wadhunubi, tujilinde na kujihifadhi katika yale mambo ambayo yenye kuharibu hayo mema ambayo ni madhambi na kumuasi Allah jalla fi'ala. Leo angalia, Ramadhani imetufundisha kitu kinachoitwa nini? Asabru. Asabru yankasimu ila kam ya jamaa? Ila thalathati aqsam. Uislamu unatufundisha subra imegawanyika sehemu tatu, na ukiichukulia Ramadhani ambayo leo tumeifunga, tumetoka tujuzi, imetufundisha subra hizo za aina tatu. Sabra ya kwanza ni ipi? Asabru ala taa, ni kusubiri juu ya ibada. Alikuwa hutaki kuswali, lakini ulifanya nini? Uliswali. Hayya ala salah, hayya ala alfalah. Unakimbia msikitini shekh, Si alfajiri, si isha, ambazo ndio swala ambazo zinatuonyesha wanafiki wanashindwa kuziswali. Salatul fajr wa salatul isha, hizi ni swala ambazo wanafiki walikuwa wanashindwa kuziswali. Lakini leo ulikuwa na subra, alfajiri maji baridi, unakuja pale unatawadha, unaingia unaswali rakaa zako mbili, tajlisu taqra'u alquran, unasoma Quran, tantadhiru iqamata as-sala, unasubiri swala isimame. Unakuja mpaka kipindi cha Isha, Sheikh, kipindi ambacho kigumu, umekaa umechoka, umepumzika na familia yako, unakuja kwenye nyumba ya Allah, unakuja kuitekeleza ibada ya Allah. Yote hii ilikuwa ni subra ala taa. Lakini angalia ibada ya saum, umeacha vyakula vyako vizuri ambavyo ni vya halali, umemwacha mke wako mzuri ambaye wamtamani wa halali, umemuacha wala huwezi kukutana naye mchana wa Ramadhani. Haya yote ni kwa nini? Umefundishwa subra juu ya kufanya nini? Ibada. Aina hadha sabr? Iko wapi hii subra ambayo mimi na wewe tumejifunza mpaka ikawa tunaswali khamsu salawat fi ayami Ramadhan, katika siku za Ramadhan? Hii subra iko wapi leo mpaka unaipoteza leo? Ijumaa ndiyo hii, utafikiri sio ule msikiti ambao ulikuwa ukijaa ndani ya mwezi wa nini, wa Ramadhan. Aina haula, wako wapi watu hawa? Lakini subra ya pili ambayo kwamba tumejifunza, aswabru ala almasaibi, ni kusubiri juu ya matatizo na shida na tabu. Leo mtu anaamka shekhe, hakula daku shekhe, hakupata kula daku shekhe, lakini anajua kuna ibada ya kufunga ambayo ni ya faradhi. Anasema hapana, nafunga kwa ajili ya Allah. Tumbo shekhe linakuwa na tabu, njaa imemkabili, kiu kinampeleka mbio, lakini anasema hapana, haya matatizo ni kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Mtu anaendelea na ibada ya kufunga, wallahi mpaka anafika jioni wakati wa kufungua, anafurahi wakati anafungua. Hii subra iko wapi ambayo kwamba umejifunza katika kusubiria shida na matatizo unayoyapata? Leo kuna watu baada tu ya Ramadhani hii imemalizika, waganga ndio watakuwa marafiki zao, waganga ndio watakuwa marafiki zao. Wakati ule wa Ramadhani walikuwa wanajizuia wakijua, Ramadhani hii nikisema naenda kwa mganga basi moja kwa moja sina nini Ramadhani. Ikawa anasubiria asiharibu saumu yake. Leo Ramadhani imemalizika, yeye ndiyo rafiki wa mganga, hatoki. Mganga, mimi nimekuja, wallahi nina matatizo shekhe. Haya, una matatizo gani bwana? Nahangaika sasa, ni mwaka wa tatu sipati kazi. Hata kwenye kibarua nikifika na nyosha mkono, natoa kitambulisho changu pia, na watu achukuliwa mtu wa nyuma yangu, yeye ndo anaingia, mimi naangaliwa kama ndivyo sivyo. Mganga, nimekuja nisaidie, naona nyota yangu imefifia, hebu ioshe angalau ing'ae na mimi nichukuliwe nifanye kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo mganga unamwambia maneno hayo, yeye mwenyewe kazi hana. Huyo mganga unamwambia maneno hayo, yuko na watoto wamesoma, wamemaliza university form 4 wamemaliza, wako nyumbani wanalima shamba, kazi hawana. Mbona asiwafanyie watoto wake wende kazini ndio aje akufanyie wewe? Mbona watu hawaamki shekhe? Mganga huyo unayemfuata akusaidie, wataka maisha mazuri, anaishi kwenye kibanda chaanguka shekhe, nyumba ile imekitwa miti namna hii, waenda kulia kwake, wataka maisha mazuri. We kweli una akili kweli shekhe? Yule mganga hataki maisha mazuri shekhe? Hataki maisha mazuri? Anataka maisha mazuri. Mbona asijifanyie yeye kwa uganga aliyokuwa nao akapata maisha yaliyokuwa mazuri? Na nyie chunguzeni, ni mganga gani ambaye ana maisha mazuri? Na ukionekana ni mganga ambaye mashallah una bonge moja la jumba shekhe, una gari nje kama tatu hapo, mtu haji kwako, anasema huyu tapeli, huyu si mganga. Mganga ni yupi? Ni yule ambaye yuko huko kijijini huko, anaishi kwenye kijumba huko. Tuelewana vizuri? Huyu ndiye mganga. Yani imekuwa vice versa, kinyume, yani kwamba anaaminiwa mwenye maisha duni, mwenye maisha mazuri haaminiwi.
Mimi nawapeni mfano mdogo shekhe, ambao ulitokea hapa sehemu za Likoni hapa, Kivukoni hapa Likoni. Hilo jambo lilitokea pale Likoni pale, maji ikiwa kidogo yamepungua, kuna sehemu watu wanakwenda kule, kuna kama mapango. Yale mapango kule ni waganga wanawapeleka watu wakidai ni kuna mizimu kule, wanakwenda wanawaomba wazee kule, mambo yao yanakuwa super, mambo yao yanakuwa mazuri. Shekhe, tuelewana vizuri? Haya, siku hiyo wakapewa ahadi ya kwamba siku fulani huwa maji yanatoka, njooni tutakwenda kule tukawaombe wazee wawasaidie mambo yenu. Sio wazee hao waliotokwa na mvi, wazee wanamaanisha wazee wa kijini. Mwanielewa vizuri hapo eh? Uone watu walivyokuwa wajinga ambao akili hawana shekhe. Yoyote mwenye kwenda kwa mganga akili hana. Basi bwana, watu wakashikana, mganga yuko mbele, ana manyanga yake, enda akiimba, ana shuka zake amezivaa na mahirizi makubwa kama begi yale, watu waenda wakiimba tu shekhe. Basi wakafika kwenye lile pango bwana. Wakifika kwenye lile pango, kumbe kawaida yao waganga hawaingii kwenye lile pango kwenda kuomba mpaka wabishe nini? Wabishe hodi. Sasa mganga akawaambia, haya, simameni hapo, tuwaombe wazee kwanza waturuhusu tufanye nini? Tuingie. Basi bwana, haya wazee, hodi hapa, tumekuja, wajukuu wenu, watoto wenu, hodi hodi wazee. Mganga akasikia sauti yatoka wapi? Ndani ya pango. Karibuni wajukuu zetu, karibuni wana wetu. Huyu mganga akakaa akaona, ni mimi ndo nilosikia ama hawa wenzangu wamefanya nini? Wamesikia. Angalia utapeli shehe, ni mimi nilosikia ama hawa wenzangu pia wamesikia shehe? Akaangalia watu waliokuja nao, wao pia wakamtazama yeye, kisha akabisha kwa mara ya pili, hodi wazee, tumekuja hapa, wana wenu tuko mlangoni, wajukuu zenu tuko mlangoni, twahitaji ruhusa yenu. Waambiwa karibuni, ingieni. Mpaka hawa wa nyuma wakasikia hiyo habari. Nani aliyesimama? Watu walikwenda mbio kama hawana akili nzuri. Hata wale wagonjwa pia walipata mwendo wa kukimbia. Sasa jiulize swali, wewe unapobisha hodi kutaka kuingia hiyo sehemu, watarajia nini? Leo nimekwenda kwenye nyumba ya mtu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, natarajiwa nini ya jamaa? Niitikiwe salamu kisha nifanye nini? Nikaribishwe ndani. Sasa wewe wakaribishwa baada ya kuomba hodi hapo, mbona wakimbia? Hii inamaanisha hata mganga mwenyewe anafahamu huu ni utapeli, wajinga ndo wali wao, lakini leo kimeumana. Kumbe ni Muislamu ambaye mashallah ana msimamo. Ili jambo alikuwa la mkera, kila siku analiona, kila siku analiona linafanyika. Akasema mimi nitalizuia vipi? Kama ngumi kuwapiga wa jamaa, mimi sina uwezo, sasa nifanyeje? Siku hiyo akajua kwamba siku fulani, yani kama hii Ijumaa, baada salati Ijumaa watu wanafanya nini? Wanaenda huko. Akasema leo nitafanya bidii niwahi niingie ndani ya lile pango, liwalo na liwe, kama nitaliwa nitakufa huko, bora nife. Sheikh akawahi kuingia. Kumbe alikuwa akiwajibu ni mtu wala si mzimu. Sasa leo kuna baadhi ya watu baada ya Ramadhani tu kumalizika, utawakuta wapi? Nenda kwa waganga uone shekhe, watu si mama zetu, si dada tena, wanawake ndo wanaliwa vibaya shekhe. Wanawake hasa uchawi wanaotafuta ni uchawi wa mapenzi. Nani aliyekwambia ya kwamba mume anarogwa shekhe? Unamroga mume iweje shekhe? Eti akupende shekhe. Wakati mwingine inakuwa kinyume, wamroga akupende, mume ndo anakuchukia akikuona kama shetani. Wakati mwingine waganga wale wale akimuona huyu binti mashallah mrembo, alafu amekuja amfanyia uchawi mume wake azidi kumpenda, mume eti hampendi, anasema da, yani mtoto wa kike kama hivi alivyokuwa mzuri, nywele mpaka chini ya makalio hapa, huyu jamaa yani abembelezwa hivi? Hapana, anamfanyia uchawi wa yule binti ampende mganga. Binti sasa hatoki kwa mganga shekhe, kila akifanya hivi Mganga afikiria yule mganga, kila akifanya hivi mganga, siku mbili na kipande wamuona mtoto mzuri mashallah, kaolewa na nani? Watu waamke shekhe. Mwanamke ye mwenyewe ni mchawi kwa mumewe. Allah amempa vitu vya kumfanya yule mume arogeke. Wenda kumroga mume na uchawi, tumia mwili wako umroge. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Wanawake wanielewe, lakini wasikasirike. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume, wala tubtilu a'malakum, na wala msiharibu matendo yenu mema, msiharibu matendo yenu mazuri mnayoyafanya. Kwa sababu ukienda kwa mganga ukamwamini ana uwezo wa kukusaidia kinyume na nani? Na Allah, tambua moja kwa moja umefanya shirki. Unapokwenda pale ukaambiwa karibu, basi huyu ndio mzee, lia shida zako, omba shekhe. Wallahi umewekewa jisanamu tu pale, limevishwa matambara meupe, meusi, mekundu, lina mijihirizi, waambiwa huyu ndio babu, waomba msaada. Babu, mimi nimekuja nisaidie, mambo yamekuwa magumu nyumbani, hatuelewani na mke wangu. Yaani unalia, ukiamini tu lile jitambara la kusaidia, anta mushrik wa anta kafir, wewe ni mshirikina na ni kafiri, umetoka ndani ya Uislamu. Na ukishatoka ndani ya Uislamu kwa kumshirikisha Allah, amali zako zote ambazo umezifanya kipindi umebalehe, ambapo waandikiwa mema na yale mabaya, umezifuta zote kwa ujumla, waanza tena alifu kwa ujiti. Hasara si hasara hii shekh? Kaangalie Suratu Muhammad aya nambari 33. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu yangu katika imani, ijtahid an takuna fi yaumika khairan min amsik, iwe siku yako ni bora kuliko jana yako. Jitahidi yale mambo ya kheri ambayo unayoyafanya, iwe siku yako unayoifanya yale mambo ya kheri ni bora zaidi kuliko jana ilivyopita. Ile jana ambayo imepita, imepita na habari zake, lakini leo ambayo upo ndani yake, jitahidi yale mema unayoyafanya yawe yatashinda mema kuliko siku yako ya nini? Ya jana. Wa antakuna fi ghadika khairan min yaumika, na kesho yako iwe ni nzuri zaidi kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema kuliko ile siku ambayo kwamba uliofanya nini? Ulofanya yale mema. Faman jahada nafsahu ala taa, yule ambaye atajitahidi kwenye nafsi yake kwa ajili ya kufanya mambo ya ibada. Wajahada nafsahu ala albu'di anil muharramat, na akapambana na nafsi yake juu ya kujiepusha na mambo ya haram. Aanahu Allahu wa hudiya ila siratin mustaqim, Mwenyezi Mungu atampa msaada kwenye hilo na atamuongoza katika njia ambayo iliyonyooka. Haya maneno yanamaanisha nini, ikhwatal iman? Yanamaanisha ya kwamba zile amali ambazo ulizozifanya kwenye mwezi wa Ramadhan zinatakiwa amali zile zizidiwe na yale masiku ambayo yaliyomalizika ya Ramadhan, yale masiku ambayo hauko ndani ya Ramadhan yawe ibada zake ni nzuri kuliko katika upande wa masiku ya mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Lakini leo maalasafi shadid watu hawako hivyo, sio? Ramadhani matendo yako yanakuwa mema zaidi kuliko siku ambayo sio ya nini? Ya Ramadhani. Wewe angalia wakati umefunga wakawa wasoma Qur'ani. Kuna watu shekhe wamemaliza Qur'ani hapa mara 9 mara 10 ndani ya mwezi wa, mtafute huyo mtu shekhe. Baada ya Ramadhani imemalizika shekhe, huo mwezi ambao huu tuko nao wa Shawwal, leo tarehe 2, Muulize, tangu huu mwezi umeandama, ushasoma Qur'an? Ushasoma Qur'an? Mtu anakuambia shekhe, wacha tupumzike kidogo. Ramadhani shekhe, tulikuwa tunafanya bidii shekhe, lakini sasa hivi kidogo wacha tupumzike kidogo. Na ndio maana ile wacha tupumzike kidogo, unafanya nini? Unafanya uvivu. Wewe angalia wale wenye kufunga sita tu, wale ambao kwamba hawataki mchezo, huwa Ramadhani ikishamalizika tu, Idi ya kwanza Idi imekwisha, sawa, kinachofuata nini? Ni sita. Lakini wewe ukisema sita sio ni mwezi mzima, hebu ngoja kwanza wiki moja nile. Ukishazoea kula wafunga, ukizoea kula wafunga, ufungi shekhe. Sasa jitahidi ile siku ya Ramadhani uliyoyafanya mema, baada ya Ramadhani mema yako yazidi kuliko uliyoyafanya katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao waliofanya bidii kwa ajili yetu, yani kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hakika tutawaongoza kwenye njia zetu za kheri. Wale wanaofanya bidii kwa ajili ya nani? Allah. Allah anatoa ahadi tutawaongoza kwenye njia za kheri. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika ya Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wenye kuyafanya mazuri. Kaangalie Suratul Ankabut aya nambari 69. Wal khasaratu washaqawa allati la sa'adata fiha, na khasara na maovu ambayo hayana uzuri ndani yake. Fasadul a'mali ba'da salahiha, ni kuyaharibu yale matendo mema baada ya kuwa uliyafanya mema. Na Waislamu wengi ni hivyo, baada ya kufanya jema alafu anafanya nini? Anaharibu. Sio aliyeharibu alafu anataka kulifanya jema. Ukimwangalia mema yote aliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, amekuja kuyaharibu ndani ya siku hiyo, siku ya kusherehekea Eid. Kafanya kila aina ya uchafu. Yale yote ya Ramadhani aliyoyafanya amefanya nini? Ameyafuta yeye mwenyewe. Hii ni hasara kubwa juu yako na huu ni uovu mkubwa juu yako ambao uliofanya. Namaliza hutuba yangu, ikhwatal iman. Falibadatu walfadailu fi kulli shahr, ibada na mambo ya kheri yapo katika kila mwezi, sio mwezi wa Ramadhani peke yake. Shekh, ndani ya Ramadhani si alikuwa ukialika watu wakifuturu? Je, baada ya Ramadhani huwezi kualika mtu kuja kula chakula shekh? Ramadhani alikuwa mashaallah wawashika watu kwa nguvu, twende shekh nyumbani ukafuturu, shekh karibu shekh. Lakini Ramadhani imemalizika, je, huo mtindo upo? Hakuna. Mtu ashawahi kukushika lunch akakwambia twende ukale lunch kwangu? Nani yupo? Bali watu wanakimbiana, ukiwauliza wanakuambia uchumi shekh, uchumi uko vibaya shekh. Ramadhani uchumi haukuwa mzuri, ulikuwa vibaya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ila ni watu wamejizoesha kwamba Ramadhani ndio kufanya nini? Kufanya kheri. Miezi mingine hufai kufanya nini? Kufanya kheri. Watu wamejizoesha hivyo. Kisha akasema warabu yashkuru ala alqalil, na Mwenyezi Mungu huwa anashukuru kichache. Mwenyezi Mungu huyu Mwenyezi Mungu, ile amali ndogo ambayo unayoifanya kwa ajili yake Allah huwa anashukuru. Wayuthibu thawaba aljazila, tena anakulipa thawabu nyingi Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo ulichokifanya Allah anakulipa kingi. Lakini leo maal asafi shadid, Waislamu wenyewe ndio wale Waislamu wa Ramadhani. Ramadhani imemalizika, imeenda na nini? Na kheri zake. Ramadhani imemalizika, imeenda na ibada zake. Ramadhani imemalizika, imeenda na saumu yake. Leo wale walikuwa wakifunga Ramadhani, saumu za sunna hakuna tena. Saumu zimeachiwa kina nani? Saumu hizi za sunna wameachiwa kina nani? Wameachiwa wazee. Kwa sababu gani? Wao ndio wako karibu, wanachungulia kaburi, anytime watawazika. Watu wana imani hizo potofu. Ni wazee wangapi mpaka leo wako ngangari na vijana wangapi wamezikwa? Si ni wengi tu. Kwa hiyo tuache kasumba na ujinga wa akili zetu tulizokuwa nazo kwamba wanaokufa ni wazee, vijana hawa. Vijana wengi washakufa na wazee wamebaki. Kwa hiyo kifo hakichagui huyu ni mzee, huyu ni, waweza kusema huyu mzee kila nikimuona huyu hatoboi miaka miwili, huyu tutamzika huyu. Kumbe wajisemea mwenyewe, Hutoboi miaka 2 twakuzika. Ni kweli si kweli? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.